Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Ya bwana ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram na umepata comment za watu nyingi sana.
Okay.
Na hii hapa hivi ni baada ya yeye kuwa amechukua fomu ya kugombea au kuwania au spika wa bunge. Kwa ameamua kuja kudondosha hapa bwana ujumbe fulani hivi ambao kuelewa mpaka utulize kichwa.
Sawa. Uwe na akili ya ziada.
Alafu umekula umeshiba.
Kwa maana yake ukiwa unasoma haraka haraka, sema sisi kusoma pia ni wengi tu, ni wavivu sana. Yaani mtu akiona makala ndefu asema ah, sasa ndefu hivi la nini mimi, ndefu la nini? Kumbe inabidi tujifunze kwa tunasoma jamani, tuna mazoea ya kusoma soma. Unapata vitu, maarifa mengi hapo kwenye maandiko. Hata maandiko watu jitahidi kusoma, hata Qur'an inakuwa ni kazi, kusoma Biblia inakuwa ni kazi, hata kusoma tu vitabu vya dunia hapa inakuwa ni kazi. Someni jamani, mpate maarifa.
Mwijaku anasema unapoona mke wa mwanaume asiyekuwa na kazi wala kipato chochote anajifungua watoto mapacha, wakati mke wa tajiri anaomba pate mtoto kwa miaka kadhaa sasa, basi muogope sana Mungu. Wakati mhitimu wa chuo kikuu akiajiriwa na mtu ambaye hakumaliza hata shule ya msingi, basi usidharau elimu, bali thamini sana utu. Wakati ule unayemwita mwanamke wa kawaida anaolewa na mwanaume ambaye ana kila kitu katika maisha, na ule mwanamke mnayemuona ni mzuri, ni miaka sasa imepita hajaolewa, basi fahamu kwamba sio kwa uzuri au kwa ubaya, ndoa ni neema. Maisha ni marefu sana, ni safari ndefu. Maisha yanafundisha masomo yanayoumiza. Fikiria vitu unavyofanya, fikiria namna unavyowatreat watu. Kujikweza huwa hakudumu, wakati wa malipo hufika. Kile ukipandacho ndicho utakachokivuna. Ubinadamu utakupeleka mbali sana, ambapo elimu wala fedha haviwezi kukupeleka. Rehema na baraka za Mwenyezi Mungu zitakuinua na kukufikisha mahali ambapo uzuri ama majigambo hayawezi kukufikisha. Kuwa mpole haitakugharimu chochote.
Sawa?
Yusufu hakuomba kuwa waziri mkuu wa Misri, Mariamu hakuomba kumzaa Yesu Kristo, wala Petro hakumwalika Yesu katika boti. Rehema, baraka na rehema na huruma ziliwafuata mahali walipo. Mbio za mafanikio hazijawahi kuwa ni za kibinadamu pekee ama nyota kama wengine wanavyoamini, bali ni Mungu pekee ndo anayekuchagua. Be blessed. Mwijaku DC atukufundishi, see you at the top. Huyu hapa anasema kuanzia leo na kutunuku cheo cha uprofesa na kupa PhD ya mchongo. Anasema kaka, wewe ni mtu sana kwa hili, umenena vizuri mno, sijawahi kuona.
Unapewa PhD ya mchongo. Kwambia Msukuma kapewa PhD ya mchongo, ila watu wana mambo. Hizi elimu za mchongo hizi wapi na wapi. Kapewa elimu ya mchongo.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba DC, kwani kuna habari gani mjini? Nasikia Simba bingwa Mapinduzi Cup. Hapa mwingine akaja akasema kwamba unataka kusema kwamba ndio uwe spika wetu wewe?
Mwijaku. Yaani watu hawamuelewi wengi yani, wanasema da, mshikaji kweli ndo awe speaker. Mwijaku anavyomfahamu watu wengi wanamkosoa, wanamuonaga mtu ambaye hayuko sawa, baadhi ya vitu anazingua. Kwa hiyo wakisema kwamba ndo pap ameshinda na mshindi wetu ni Mwijaku Bwana Barton sine nani anaitwa jina lake moja Makini Mwemba.
Huyu hapa anasema kwamba kuna wakati unakuwa nyuki, unajua ungeacha uchawa na kujichetua akili hata uspika ungepata, ila umeanza kujichetua, kujichafulia CV na njaa inakusumbua kuliko maarifa uliojaliwa kichwani mwako. Hicho tu kimekugharimu sana.
Okay. Kwa angekuwa mstaarabu tu akawa anatoa fact zake, huenda angekuja kupata kitu kikubwa sana. Ana maarifa mengi, sema tu ni kwamba ana vitu vingi tena ambavyo huwa anajikuta anaongea, anatoka nje ya reli.
Kasema kwamba kumbe sometimes unakuwa ni mtu. Nimekuelewa sana Mwijaku, maneno yenye hekima na yenye kutia moyo kwa kweli. Mungu azidi kukupatia imani na kumtumikia yeye kwa kila leo.
Sawa.
Sawa kwamba wakati wasomi wana graduate na GPA kali kuanzia GPA ya 4 na wala hawalingi, kuna wakina Mwijaku wana graduate na GPA ya 2.9 alafu kila kukicha wanajiita wasomi.
Nimesoma na nina elimu ya juu.
Kwamba ujuaji unakuwa ni mwingi sana wakati GPA yako ni haiendani na unachokiandika kila siku na kujisifu.
Kuna vipande. Kwa sababu kwamba ujumbe mzuri sana, ubarikiwe. Upo sawa kabisa brother, umeongea vitu vya fact. Kwa sababu kwamba kweli hata wewe uongo unaupenda sana, siku moja utauvuna. Umeongea sawa kwamba wewe muogope Allah, wewe mkeo unamtembeza uchi, kibinti kako unamtembeza, kibinti chako unakitembeza uchi, we mwenyewe huo unatembea uchi na vipenzi vyako vile, unajua sifa hapa okay. Maandika vitu vingine ambavyo sio vizuri jamani. Hapa sasa kwamba mimi kweli kabisa kama ilivyo kwa Diamond Platnumz, hajasoma wala shule hakumaliza, lakini kakuajiri wewe mwenye degree 2 Mwijaku.
Ya, ndio hivyo bana. Mwenyezi Mungu pia maisha huwezi kujua. Kuwa chini ya
Ndio maana anasema utu ni bora sana kuliko elimu wala fedha.
Ya, na binadamu utakufikisha mbali zaidi kuliko pesa. Kwa hiyo ukiwa na binadamu, ukiwa na roho ile nzuri vitu, yani
Kwa sababu mtu mmoja bwana anasema rasilimali ya kudumu ni watu.
ya, hiyo ni biashara tosha.
Lakini sasa wale matajiri wanasema hizo ni kauli za watu wasiokuwa na pesa.
Kwamba kuna mshikaji wangu mmoja anasema kwamba huwa anasema kwamba ukipewa watu mtu akikwambia akupe milioni hata milioni 100, na mwingine akupe watu labda 100,000, unachagua nini? Nikamwambia mimi kwa nini sichukue pesa? Akaniambia hapana, unakosea. Inabidi uchukue watu. Hiyo pesa achana nayo. Kwa sababu ukiwa na wale watu ambao wanakukubali kabisa, watu 100,000, alafu na mwingine akupe milioni 100, ukiwa na wale watu ambao wanakukubali, mashabiki zako, kiasi kwamba usikwambie jamani, washikaji zangu, nyinyi ni watu wangu mnanikubali, basi nipeni, nichangieni hata 10,000 10,000 au 100,000 moja kila mtu, utapata zaidi ya pesa ile ambayo umepewa. Kwa hiyo watu ni kila kitu kuliko pesa. Kwa hiyo ukiambiwa uchague watu, chagua watu ambao wanakukubali, chukua watu, sio pesa.
Sasa watu wengine wanafiki ndugu yangu.
Sio wote ndugu yangu, kuna watu ambao wanakubali. Kwa mfano Mondi hapa, naamini kabisa Mondi, Harmonize, Alikiba na watu wengine wote mastaa wanakuwaga na watu ambao ni wanawakubali kabisa. Kiasi kwamba Mondi akisema kama jamani, mashabiki zangu kuna hii na hii na hii na hii imetokea kwangu. Kwa hiyo naombeni jamani, kama kweli ni shabiki yangu kiundakindaki unanipenda kweli, basi kila mmoja anitumie shilingi 10,000. Maana atapiga pesa nyingi sana, atapiga pesa nyingi sana. Ni watu wake ambao wanamkubali katika maisha yake. Yaani sema mimi Diamond ndo kila kitu. Alafu amepata shida hii, anataka shilingi 10,000 tu, mimi nishindwe kutoa shilingi 10,000. Kwa hiyo atatuma maombi shilingi 10,000, atatuma watu wa laki, watatuma 50,000, watatuma shilingi ngapi, 10,000 yenyewe hiyo hiyo. Kila kwa sababu una watu ambao wanakukubali. Watu ni kila kitu.